Karibu tena ndugu mtazamaji katika chaneli yetu ya Adela Online Ministry. Karibu kwenye somo letu la siku ya leo ambalo linasema madhara ya kulipa kisasi. Tujifunze kwanza kwa pamoja kisasi ni nini? Kisasi ni hali ya mtu aliyefanyiwa ubaya kuweka nia ndani yake ya kurudisha ule ubaya aliofanyiwa kwa yule mtu ambaye amemfanyia ubaya. Tukisoma katika Warumi 12 mstari wa 21, neno la Mungu linasema usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa maana hiyo, kwa namna yoyote ile kulipa kisasi na kuweka nia ndani yako ya kulipa kisasi ni hasara kwa ajili yako. Kwanza, unapotamani kulipa kisasi, maanake unaweka uchungu ndani yako. Ule uchungu ndani yako unaleta madhara kwako wewe mwenyewe. Unazalisha ubaya ndani yako mwenyewe, kwa sababu kwa kuwa umezalisha ule uchungu ndani yako, ule uchungu utaanza kukutafuna wewe mwenyewe ndani yako. Ni tofauti na kwamba yule mtu ambaye unampangilia au umemwekea nia ya kumuumiza, kwa sababu yeye alikuumiza, yeye apate na madhara, ila wewe unapata na madhara. Unaweza kupata madhara ya stresi, madhara ya mfadhaiko wa akili, madhara ya kujiona kwamba wewe ni mtu ambaye hauko sawa na wenzako. Kwa hiyo hiyo ni hasara namba moja, kwamba kuna hasara za kufanyaje, za kulipa kisasi. Lakini pia usilipe kisasi wala usitafute namna ya kumuumiza mtu aliyekuumiza wewe. Usitafute namna ya kumrudishia ubaya mtu aliyekufanyia ubaya wewe. Kuna madhara ya kulipa kisasi. Twende tukaangalie ni madhara gani mtu anapata anapotaka kulipa kisasi yeye. Na neno la Mungu linasema kisasi ni cha Bwana, sio cha kwako. Madhara ya kulipa kisasi. Madhara ya kulipa kisasi ni mengi, lakini tutazungumzia madhara matatu ambayo utapata wewe unapochukua hatua ya kulipa kisasi. Unapolipa kisasi unakuwa mbali na Mungu. Unapochukua jukumu ya kuanza kulipa kisasi wewe unaingilia kazi ambayo sio ya kwako. Kwa yule mwenye kazi ambaye umemuingilia ambaye ni Mungu, yeye atanyamaza kimya akuache wewe sasa uendelee. Manake ni kama umemwambia mimi naweza, yeye hawezi. Ukisoma Warumi 12 mstari wa 19, neno la Mungu linasema Mungu yeye atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Kwa maana hiyo Mungu anamaanisha kwamba yeye atasimama kukupigania wewe. Dhara la pili, unapotaka kulipa kisasi wewe mwenyewe unatafuta kushindwa, sio kushinda. Mara zote hakuna mtu aliyefanya ubaya akaja akapata wema. Malipo ni hapa hapa duniani. Mtu akifanya ubaya atalipwa tu ubaya, hata asipolipwa na wewe atalipwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo wewe nyamaza, tulia kimya, usishindane na mtu, mwache Mungu akushindanie. Kwa hiyo ukitaka kushindana wewe, ukitaka kulipa kisasi wewe, utapata madhara na utashindwa, hautashinda, hautapata ushindi. Dhara la tatu, unapolipa kisasi unazalisha shida mpya kwako wewe mwenyewe, kwa sababu adui unayepigana naye manake utampelekea vita naye atarudisha, utampelekea vita atarudisha. Ni bora ukamwachia Mungu akapigana na yeye. Mungu anaweza akainua watu wakapigana kwa ajili yako wewe bila wewe kujua, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maajabu, Mungu ni Mungu wa miujiza, Mungu ni Mungu anayetenda. Hawezi akasinzia, hawezi akanyamaza kwa ajili yako. Chochote kitakachokupata wewe, Mungu atadili na hicho kitu. Kwa hiyo unapotaka kulipa wewe kisasi, unazalisha shida mpya. Kama tulivyosema mwanzo kwamba kisasi ni hali ya mtu kurudisha ubaya ambapo yeye alitendewa ubaya, anatamani naye yule mtu aliyemuumiza naye apate kufanyaje, kuumia. Lakini kwa hali ya kawaida, wewe unaporudisha ubaya kwa mtu aliyekutendea ubaya, kwanza wema wako wote ule unafanyaje, unafutika. Sio unafutika tu mbele za watu, unafutika na Mungu mwenyewe anafuta wema wako, kwamba unakuwa sasa umeshamkosea Mungu. Kwa hiyo hamna namna nzuri ya kufanya eti uonekane mwenye haki au kupata haki kwa kumrudishia mtu kisasi.
Na unapofanya ubaya, ubaya wako ule utaonekana zaidi, wema wako wote ule utafutika, kwa sababu ubaya mtu unapotokea, mtu anapotenda ubaya au wema, ubaya ule ndio unaoonekana. Kwa hiyo unapotenda ubaya unaonekana umetenda ubaya, manake umekuwa ni mbaya. Hakuna kulipa kisasi ambako kutakufanya wewe kwa sababu umeonewa ukaonekana kwamba mimi nilionewa ndio maana nimefanya hivi. Ubaya ni ubaya kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila jambo, usitende ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Pia unyamaze kimya, usilipe kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Nashukuru kwa kuchukua muda wako kwa kuwa pamoja na mimi, na kushukuru kwa kutumia bando lako. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Adela Mgalla. Karibu kwenye somo lingine linalofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia, ili kwa ajili ya kupata masomo yanayofuata. Mungu akubariki sana kwa ajili ya muda wako.